Yaani kwa kweli una bahati, una bahati ya mtende. Mtu analipa kodi ya miaka 2. Mtoto una kitu ambacho cha kumshikilia mtu. La sivyo sasa hivi ungekuta nimeshawatupa huko nje, kila mmoja akaenda na njia zake, na wala nisingewaangalia usoni kwa sababu mmekaa mkanisumbua sana. Lakini kwa sababu sasa hivi nimepewa kodi ya miaka 2, nilitaka nikwambie mshikilie yule mwanaume vizuri, atawatoa katika hizi shida mko nazo. Mwambieni awajengee kabisa.
Unaongea kitu gani mzee Tobias? Nani atujengee? Ni nani huyu aliyelipa kodi ya miaka 2? Na kwa nini amelipa kodi hajatuambia kitu chochote? Kwa sababu sisi hatujamtuma mtu yoyote aweze kuja kulipa kodi.
Angesema nisiweze kuambia, lakini ni lazima nikwambie. Aliyelipa kodi ni yule mwanaume ambaye ulikuja naye jana.
Arthur ndo ambaye ametulipia kodi? Mbona hakuniambia kitu chochote? Na kwa nini alikuambia usituambie? Ingebidi aniambie ili niweze kumshukuru na kumwambia kwamba nitamlipa pesa zake. Pindi nitakapopata kazi yenye kipato kizuri, nitamrudishia pesa yake.
Ulipe pesa gani tena wewe? Miaka 2. Unaweza kumlipa pesa ya miaka 2? Sikiliza nikwambie, unachotakiwa kufanya ni kukaa naye karibu. Anaonekana ni mtu ambaye ana pesa ambazo hazina kazi. Kama anaweza kukulipia wewe miaka 2, ni mabosi wachache. Ama kuna kitu ambacho anakitaka kutoka kwako. Kama mwanamke ambaye una kitu ambacho yule kijana anakitaka, ndio maana amelipa hii kodi.
Usinivunjie heshima mzee Tobias, tafadhali. Umeshalipwa kodi yako, naomba uondoke. Mambo mengine niachie mimi mwenyewe. Yaani bado unanisumbua na wakati umeshalipwa kodi? Eh? Mimi na yeye tutajua namna gani ya kumalizana. Hicho anachokitaka ninacho mimi, sio wewe mzee Tobias. Tafadhali. Sio kila mahali ambapo unapopitaga ni lazima uache umbea wako. Hebu nenda bwana mzee wangu, nisije nikakukosea adabu zaidi, kwa sababu naona huko unakoelekea sio sehemu nzuri, tutakoseana adabu.
Hebu acha jeuri bwana, huna pesa yoyote. Na kama isingekuwa kelele yangu, sidhani kama yule kaka angeweza kulipa hiyo pesa. Kwa hiyo hata mimi nina kipaji, inabidi uweze kunishukuru. Umenisikia vizuri we mtoto? Tena madharau weka pembeni. Mimi nimekusaidia, japo nyumba ni ya kwangu, lakini nimekusaidia kwa namna moja ama nyingine. Unaona siri huko na tajiri, unaanza kujificha ficha, kujibana bana. Mwambie matatizo yako aweze kukusaidia. Ndicho nilichokuja kukwambia. Kwa heri.
Ina maana Arthur alilipa kodi miaka 2 na hakuniambia. Itabidi nimshukuru na kumwambia kwamba nitamlipa pesa yake. Haijalishi kwamba ni wakati gani, lakini lazima nitakuja kulipa deni lake. Siwezi kumwacha tu hivyo nikatumia roho yake nzuri kwa manufaa yangu binafsi. Ila mzee Tobias anaweza kukutia aibu. Najua ni yeye alienda kumfuata na kumwambia hayo yote, kwa sababu Arthur alijuaje hatujalipa kodi?
Ehe, hebu nipatie taarifa. Huyu Kaiser ni wapi anapoelekea? Asije akaleta ule ujinga wake kama kipindi cha nyuma, tukaja tukampoteza Lisa. Lisa anasaidia sana katika hii kampuni, lakini sijui kwa nini Kaiser hawezi kuona hilo. Najua ya kwamba nilimlazimisha kuweza kumuoa kutokana na akili huyu mwanamke aliyokuwa nayo. Nilijua kabisa huyu mwanamke atatusaidia katika hii kampuni. Angalia ni vitu vingapi ambavyo Lisa amefanya. Mwanamke ana juhudi, anapenda nini tena kingine?
Kwa kweli mzee wangu, hapa kuna tatizo. Inaonekana kabisa Kaiser yuko na mwanamke ambaye wanawasiliana. Zile simu zote anazopokea sio kwamba ni simu za kazi, ni simu za mwanamke mwingine ambaye wanawasiliana, kwa sababu maeneo wanayoenda kukutana sio maeneo ya kazi na hakuna kitu chochote kinachozungumzwa cha kazi, lakini kunakuwa na mikumbatiano. Ndipo nilipogundua kwamba yule ni mwanamke wake na hayupo kazini Kaiser.
Unaona sasa huyu mtoto alivyokuwa mpumbavu. Huyu mke wake akija kugundua kwamba huwa anatoka nje, unategemea ni nini ambacho kitakachotokea? Siko tayari kuweza kumpoteza Lisa kwa sababu ya Kaiser. Kaiser hajawahi kunisaidia kitu chochote. Ni mtoto wangu, lakini he is very stupid. Hana chochote ambacho anachokifanya cha msingi zaidi ya upuuzi tu. Sasa naomba niambie, huyo mwanamke umemjua?
Kwa kweli huyo mwanamke sijapata kumuona vizuri, Sijamjua vizuri, lakini ni mwanamke ambaye naweza kumfuatilia ili niweze kupata taarifa zake. Kiukweli tutafanya juu chini ili Lisa asiweze kugundua kuhusiana na hayo anayoyafanya mume wake. Tutaweza ku yaficha ficha ili mradi tu asiweze kutambua hayo yote. Nataka unitafutie jina la huyo mwanamke, anaishi wapi na huwa wanakutana wapi na wapi na Kaiser. Halafu baadaye mimi nitakwenda kuzungumza nao wote wawili. Sawa bosi, nimekuelewa. Hivi baba, hii ni tabia gani ambayo mama ananionyesha? Mama anaonyesha kana kwamba ananipenda kupita kiasi. Hakuna mapenzi ya namna hiyo baba. Hebu niambie, kuna nini kinachoendelea hapa ambacho mimi sikielewi? Yaani kuna vitabia ambavyo mimi sivipendi hata kidogo. Naweza nikawa nimechelewa, namkuta yuko pale mlangoni anasubiria na kulia analia juu. Mama ana shida gani katika akili yake? Eh? Eti baba, hebu niambie, kuna kitu gani ambacho mimi sikifahamu? Mwanangu, unamjua mama yako. Kiukweli anakupenda sana na anashindwa kujizuia kwa upendo aliokuwa nao, na ndio maana anafanya hayo anayoyafanya. Msamehe. Katika akili yake, yani ni wewe tu upo. Kwa hiyo ndio maana yuko hivyo alivyo. Tafadhali Arthur, usimfikirie mama yako vibaya, na ni changamoto tu kutokana na yale mapenzi yaliyokuwa nayo yanamfanya mpaka anaanza kuwaza vitu vingine ambavyo sio. Baba, mimi naomba uongee naye. Mimi ni mtu mzima, sitaki aanze kuwa na wasiwasi ama kunifanyia kama anavyonifanyia hivyo. Hebu angalia, labda nimekuja na marafiki zangu hapa nyumbani, halafu mama anafanya vitu kama vile. Huoni kama wataniona kama yani kuna kitu ambacho hakiko sawa babangu? Eh? Hebu jaribu kuongea na mama apunguze. Mimi sina tatizo lolote. Eh? Nitajitahidi kijana wangu kuweza kuongea na mama yako, lakini usisahau upendo wa mama kwa kijana wake ni mkubwa, na ndiyo maana unampelekea kufanya hayo yote. Usisahau hilo mwanangu. Naelewa inaweza ikawa ni changamoto kidogo kwako, lakini tambua kiukweli mama yako anakupenda, tena anakupenda kwa dhati. Kwa hiyo nitatafuta namna ya kuongea naye, ni kuahidi tu hivyo kijana wangu. Ha? Sawa baba, mimi nimekuelewa. Wacha nikuache nikapumzike. Samahani sana, nimesikia umeondoka katika kampuni yetu, lakini sikupatiwa taarifa na mtu yoyote. Nimekuja kuzungumza na wewe. Unajua kabisa Shakira, wewe ni mtu muhimu sana katika ile kampuni. Umeanzisha project ambayo hakuna mtu yoyote alijua kama italeta faida katika kampuni, lakini imeleta faida. Nilikuwa na kuomba uweze kuja kuwa part ya watu ambao walioitengeneza hiyo project na kurudi katika kampuni.
Nashukuru sana bosi, lakini tayari nilishamwambia Arthur sitoweza kurejea, na hii ni kwa sababu mimi nina mipango mingine juu yangu. Nimeamua kutafuta kazi sehemu nyingine. Hapo katika kampuni yenu kwa kweli kwa sasa sitoweza kufanya kazi, na tayari nilishafukuzwa kazi na bosi Lisa. Sitoweza kurudi pale na alinipiga marufuku kuweza kusogea katika lile jengo. Kwa hiyo nashukuru, mnaweza tu kuendelea na hiyo project. Mimi nafurahia ikiwa ni project mojawapo iliyofanikiwa.
Tafadhali Shakira, mpaka mimi nimekuja hapa, maana yake nimeona umuhimu wako. Huyo Lisa hawezi kukufanya kitu chochote. Tayari tumeshazungumza naye na tunachotaka ni wewe uweze kuwa pati ya presentation ambayo itakayofanyika kesho ili kukamilisha kile ulichokianzisha. Unawezaje kuacha kitu ulichokianzisha kwa mapenzi tele barabarani namna hiyo, ukampatia mtu mwingine sifa ambazo hadeserve kuweza kuzipata? Shakira, hebu lifikirie hili. Hili ni kwa ajili yako na future yako ya baadaye. Tafakari na uweze kurejea.
Nashukuru kwa hilo, lakini mimi nimeshaweka msimamo wangu, sitoweza kurejea. Kwa fedhea ambazo nimezipata, kwa kweli sitoweza kurejea. Ni mbaya sana. Unaandikwa kazi leo, baada ya siku 2 unafukuzwa kazi bila kupewa taarifa kwamba ni nini ambacho ulichokifanya. Iliniumiza, na mimi ni binadamu.
Na sisemi kwamba ili bosi Lisa aje kuniomba msamaha, hapana. Lakini nimeona ile sio sehemu sahihi ya mimi kuwepo. Yawezekana sio sehemu ambayo nimeandikiwa.
Mimi binafsi nakuelewa Shakira, lakini hebu lifikirie hili, ni kwa ajili ya future yako na sio future ya Lisa. Tayari yeye ameshakamilisha kile anachokitaka. Sasa kazi ni kwako, usiniangushe. Nategemea kukuona kesho.
Arthur, nilikuwa sijakwambia kesho nitakuwa na present. Mama ameniambia niweze kupresent, na kwa kweli nafanya maandalizi mazuri sana kuweza kupresent ili kuweza kuleta faida zaidi katika kampuni. Naamini nitaweza na nitafanya vizuri kuliko hata Shakira. Na akili naweza kuimudu hiyo project na pia kumudu maswali yote ya hiyo project. Arthur, nilikuwa naomba unisaidie kunielekeza vitu viwili vitatu, kwa sababu wewe ulishiriki kuweza kuandaa hiyo project na Shakira.
Kwa nini mama yako aliyekuambia kwamba ukapresent hiyo project hakukuelezea kuhusiana na hiyo project? Inaonekana anajua zaidi kuliko sisi. Sikiliza nikwambie Paula, wewe unaona ni haki kuweza kutumia kazi ya mtu mwingine ambayo amefanya usiku na mchana kwa ajili ya manufaa yako wewe zaidi? Eh? Nashindwa kukuelewa wewe ni rafiki yangu yupi? Ni yule wa zamani aliyekuwa anajali watu ama Paula huyu ni wa tofauti? Kwa sababu sikuelewi. Hiyo kazi haikuwa ya kwako na hukupaswa kuchukua kazi ya mtu.
Kwa nini unaniambia hivyo Arthur? Hii kazi amenipatia mama. Najua kwamba aliyeifanya ni Shakira na wewe, lakini Shakira kwa sasa hayupo katika kampuni. Mama amemfuta kazi. Unategemea ni nani ambaye atakaye present? Maana yake mimi ndo nitakaye present. Yaani huoni kwamba naisaidia kampuni? Unachokiona tu ni kwamba mimi nimeiba kazi ya Shakira. Kweli Arthur, ndo kitu pekee ambacho unaweza kunifikiria kwa sasa eh?
Huyu sio Paula rafiki niliyemjua kitambo. Huyu ni mtu mwingine wa tofauti kabisa. Tafadhali, iwapo unataka kuendelea na mahusiano mazuri na mimi, inakubidi uache ubinafsi. Shakira, hii ni projekti yake. Yeye ndiye aliyeianzisha na yeye ndiye atakayeimaliza. Nenda kamwambie mama yako akaye akilielewa hilo. Hakuna mtu mwingine ambaye atakayeichukua, na kama asipotokea basi well and good, unaweza ukapresent tukaona kama faida itakuja kwenye kampuni.
Arthur anawezaje kunifikiria mimi hivyo? Yaani ajali kabisa. Anayemjali ni Shakira pekee. Arthur, nitapresent na nitapresent vizuri na tutaona. Mama, kwa kweli nilitaka kupresenti lakini haya mambo ni mengi. Kila nikijaribu kushika huku mamangu hata sielewi tena huku ni wapi. Na unajua mchana Arthur alikataa kuweza kunisaidia. Mama, sielewi hata nafanyaje mama. Kwani mama, unaona kabisa hii project katika mikono yangu itakuwa salama? Mbona kadri muda unavyoendelea kwenda najiona kabisa mama, hakuna kitu chochote ambacho nitakachokifanya. Vitu vinaondoka kichwani.
Hebu nisikilize Paula, mtoto wangu ni jasiri, ana uwezo wa kufanya kitu chochote atakachokitaka. Paula, hii presentation ni ndogo sana. Tayari kazi kubwa yule mpuuzi alishaifanya. Wewe unaenda kufanya kazi kidogo tu, ni maneno ya kuelezea na ujue ni hiyo project inahusika na nini, maswali watakayokuuliza uweze kuyajibu. Ni kazi ndogo tu mwanangu, unashindaje kufanya kazi ndogo kama hiyo? Utakapoifanya vizuri na kuhakikishia utamvuta zaidi Arthur katika akili yake, na atakuwa kila wakati anakuwaza wewe. Arthur anapenda watu wenye akili na nataka aweze kukuona wewe ni mmoja kati ya watu wenye akili.
Kweli mama, unaona kabisa mimi nitaiweza? Mama, tatizo ni katika akili yangu, vitu vinapotea, hiyo ndo tatizo. Mama, twende basi ukanisaidia niweze kukariri viwili vitatu, na nikizidiwa mama mtanisaidia. Nitaongea na anko naye aweze kunisaidia. Sijui kama nitafanya vizuri, lakini nitajitahidi kwa ajili ya Arthur. Nitajitahidi niweze kumwonyesha Arthur hata mimi pia ninaweza.
Yes, hayo ndo maneno mwanangu. Unatakiwa ujitahidi, sio kila wakati kutia huruma na kujiliza. Lazima umwonyeshe wewe ni mwanamke jasiri, unaweza kujitegemea mwenyewe na unaweza kufanya chochote unachokitaka, sio huko tu anakotegemea, lakini hata wewe Unaweza kufanya hivyo mwanangu. Mimi ni mama yako na kuamini, na kuamini sana tu. Hakuna mtu mwingine yeyote atakaye kuamini zaidi yangu mimi. Hebu angalia hii takataka masikini. Umemfanya nini Arthur wewe? Eh? Kila wakati awepo katika mgongo wako, kila wakati anakufata. Shakira, mimi na wewe hatufanani. Huwezi kumpata Arthur hata utambike mizimu. Wewe ni masikini, huna chochote, unaishi kama digidigi, kajumba chenyewe kabovu kamejaa matandabui, halafu umekaa hapa unakuja unaanza kumvuta Arthur tu, Arthur ambaye humfahamu vizuri.
Naweza nikawa ni maskini sina chochote, lakini sio mkosa adabu kama wewe. Paula, tafadhali chunga maneno yako unayoniambia, kwa sababu yatakutokea puani. Usifikiri kwamba mimi naweza kukuogopa kwa kitu chochote. Kama ni kampuni yenu, sipo katika kampuni yenu. Hupaswi kunifuatilia ninapoenda popote, na usije ukafikiri kwamba mimi ni mpuuzi. Sio mpuuzi kama unavyofikiria. Mjinga mkubwa wewe. Sikukuomba urafiki, ulikuja mwenyewe kwa shida zako na akili yako mbovu kuja kuniomba msaada.
Ndiyo maana ukaamua kujitilisha huruma kwa Arthur ili aweze kuwa karibu na wewe. Sasa kwa taarifa yako, Arthur ni wa kwangu, tena wa kwangu peke yangu. Hutomshika Arthur hata ukucha wake. Na nikimalizana na hii project utaona kama utamwona Arthur. Huna hata aibu, masikini wewe, unanuka vumbi, moshi, takataka zote za umasikini. Toka katika maisha yetu.
Nafurahia maskini unayemwona mbele yako anakutia jamba jamba. Maskini unayemwona mbele yako anakunyima usingizi. Wewe si tajiri? Si mna pesa? Mna kila kitu. Mbona unakosa usingizi? Kwa nini unakosa usingizi? Eh? Ni kwa sababu unaona kabisa nina kitu ambacho huyo Arthur anaona kwako hakipo. Paula, mimi na wewe tunajuana vizuri huko shule tulikotoka. Usinivuruge. Wachana na maisha yangu. Nenda ka present. Unaona kama najali? Tena wakati unalia, huyo Arthur alikuwepo nyumbani kwetu. Alikuwepo ananisaidia na shughuli nyingine za nyumbani.
Amesema hivyo kunitishia ama alikuwa anamaanisha? Arthur akamsaidia shughuli za nyumbani? Kwa nini ameongea na kuondoka? Ni nini kinaendelea hapa? Arthur amefikia huko? Hapana, haiwezekani.